Mtazamaji wa Bongo5, tuko Zanzibar na bila shaka mbele yangu si sura ngeni, ni producer, amefanya vitu vingi sana kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava, na nataka kwanza ajitambulishe ili na wewe umjue, kwa sababu ana vitu vingi sana amefanya, ningeweza kuviorodhesha hapa hutaweza kuvielewa. Habari yako kaka?
Ah, safi, mambo yanasemaje?
Kwa baadhi ya watu ambao labda wanaangalia tu kwa sura, labda hebu watambulishe rasmi.
Ya, mimi naitwa Guru Ramadhani, ama wenyewe tuta DG. Kwa upande wa DJ naitwa G Lover mkongwe, naeleweka. So ni hivyo, na nipo katika vitu vingi ambavyo navifanya kupitia mziki wa kizazi kipya na masuala mengine.
Pia ile studio ya G Record ilikuwa mikononi mwako bila shaka.
Ya, G Record pamoja na Sharobaro Record, studio mbili pamoja. Yeah.
Una vitu vingi sana umevifanya kwa katika maisha yako ya ujana na mziki kwa ujumla Bongo Flava. Hali ya Bongo Flava unaionaje?
Hali ya Bongo Flava naona inakwenda vizuri, japo kuna baadhi ya vitu naweza kusema kwamba kama wasanii kidogo wanajisahau labda. Kumekuwa kuna kugezana kwingi katika uimbaji, katika mashairi, katika beats na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi tu kuangalia kwa makini, labda watu wafungue jicho la tatu kuona kitu gani ambacho wanataka kufanya kwa ajili ya Tanzania, na special kwa ni kwa ajili ya Tanzania. Yani kila mtu akaonyesha kipaji chake kwa uwezo wake, sio kwamba mtu amwangalie mtu fulani ndio yeye afanye. So hapo ndipo tunakosea. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo naliona ni hilo ambalo watu wana focus labda kwa mtu fulani ambaye labda yuko juu, labda na mimi nifanye, labda nitatoka. So ni kitu kibaya. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aonyeshe kile kitu alichokuwa nacho. Yeah.
Kwa upande wako wakongwe kama nyie mkikaa pembeni kidogo tunapata mashaka kwa sababu nyie ndio wa kufanya vitu kama hivyo, kubadilisha sound, kufanya hivi. Sasa hivi unafanya nini?
Sasa hivi nipo katika kazi kama zinatokea kwenye different clubs na vitu kama hivyo, nakuwa nafanya kazi, na kama wanatokea wasanii kwamba niwasaidie, nafanya hivyo vitu. Na kama sasa hivi bado nimekaa kimya kirefu sana kuhusiana na kusimamia wasanii na vitu kama hivyo, almost miaka 10 na, lakini sasa hivi nimekutana na vijana wadogo tu, kwa sababu mi kubwa zaidi napenda vipaji ambavyo hasa wanakuwa watu wadogo, hajui kitu, hajui mwelekeo. Unaona, umlete katika game, umtambulishe kwa watu, aanze kufanya kazi, ajulikane na mambo yaende yanavyotakiwa. So kwa sasa hivi niko na vijana wadogo tu ambao wanaishi UK, Uingereza, na tushafanya nao kazi yao ya kwanza. Audio imeshatoka na video imetoka, na sasa hivi washarudi zao Uingereza kwa ajili ya masomo. And then summer inayokuja watarudi, tutafanya nao kazi zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo nao hao ambao na deal nao sana.
Ni miaka 10 kama unavyozungumza, ingawa sasa hivi una project hizo za kuwaleta vijana kama hao, lakini kule ulikopita ulikuwa unasimamia pia wasanii. Kwa nini ulistop kwa muda wote huo?
Ya, nilistop wakati ule kwa sababu kikubwa zaidi nilikuwa naona au nahisi kwamba kama wasanii ambao nilikuwa nawasimamia ambao wanafanya mziki kama tayari walishakuwa na mafanikio, so kama vile walikuwepo kama waoni kwamba kuna umuhimu wote wa kuendelea kuwa na Dadi katika mziki. Kwa sababu yale ambao wanayafanya labda walikuwa wanaona kwamba wako sahihi, wako bora zaidi. Kwa hiyo si lazima sana labda kuendelea na kuwa na G ambaye ametusaidia katika mziki na vitu kama hivyo. So mostly wasanii wengi sana walinifuata, ambao waliweza kunifuata na kuniambia kwamba bwana, sisi sasa hivi tunataka tufanye mziki wenyewe kivyetu, na kuona kwamba labda wao wanataka kufanya wao kama wao. So baada ya mambo kutokea ndio nikaamua kwamba bora nikae pembeni. Na ni kitu ambacho kimeniuma na kiliniuma sana, japokuwa sijawahi kusema na nini na nini, kwa sababu nachukulia kwamba vijana wangu labda wameamua labda kutoka na mafanikio makubwa na vitu kama hivyo. Yeah.
Hivyo ni vitu ambavyo vinakatisha sana tamaa kwa wasimamizi wengi sana wa muziki. Tukiangalia wasanii wengi hawakaagi, unakaa naye unamtengeneza, akishafika mtu fulani unasema unamnyonya. Kuna namna fulani labda na wewe ilisemekana kwamba labda unawanyonya ndio maana akaamua labda kuachana nao, kwa sababu mwisho wa siku mwishoni ndio unasemaga hivyo.
Well, kuna wasanii wa mwanzo ambao hao yalitokea, tuseme kama kipindi cha G Record ile ya Marehemu Roy, tuseme watu kama kina Mr Blue, kina AB Skills walithubutu kusema kwenda mpaka redioni kwenye media kusema kwamba tunahisi tunanyonywa, mzee wetu tuna kama anatunyonya, kwa sababu kipindi kile kwa Kuna mauzo ya album, unauza album na vitu kama hivyo. So kwa sababu unakwenda mtu, wewe ndo ambaye unakwenda kama boss. So msanii akawa anahisi kwamba labda kuna kitu yeye anaenda anachukua zaidi, sisi anatuletea kidogo. So hayo yalikuwa yanatokea, umeelewa? Yakatokea hayo, mimi nikafunga studio mara ya kwanza, umeelewa? Wakati nipo na Marehemu Roy, ndio kipindi kile ambacho Marehemu Roy baada ya kufunga akafungua G2 kwa kuniomba kwamba brother, mimi nataka nifungue G2. G2 ni mwendelezo wa G Records 2. Umeelewa? Kwa sababu jina ambalo lilikuwa linatumika mwanzo ndio ambalo lilimpa jina. So akaona kwamba kwa nini asiendelee na G2. So ikawa kazi inaendelea G2 kama kawaida. Mimi nikawa nimefunga kutokana na matatizo kama hayo ambayo yalijitokeza. So ikaja baadaye nikakutana na producer KGT na watu wengine wengine wa mwanzo, wakaniambia kwani tusifungue studio tena bwana. Unaona, kwa sababu sisi tupo tuna vipaji na tutashirikiana na wewe na nini na nini. So tukafungua G Record tena mara pili na KGT. Ndio tukafanya kazi kubwa kama za kina Alikiba, Queen Darleen, kina Pasha, kina nani, wasanii kibao kama 25 au 20 walikuwepo pale. So tumeendaenda pia, mwisho wa siku ikatokea kama hayo hayo tena, lakini ikatokea kwa utofauti kidogo. Nikimzungumzia mtu kama Alikiba, so aliweza kunifuata akaniambia kwamba baba yangu mimi naamua kufanya kazi mwenyewe. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia kwamba kama ile pesa ambayo kwa asilimia ambayo anaipata kama vile haimtoshelezi. Kwa sababu sisi wakati tunafanya kazi na Alikiba ilikuwa ni kwamba percent ilikuwa 100, 70 alikuwa anachukua msanii, 30 ndio ilikuwa anachukua studio pamoja na mimi kazi nyingine ambazo nawashughulikia wasanii. So alivyonifuata akaniambia kwamba kama tunaweza kuendelea, yeye achukue asilimia 80. G Record pamoja na producer na mimi pamoja na mambo mengine mengine ya kushughulikia studio tuchukue asilimia 20. So mimi nikamwambia haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu kwa kazi ambayo tunafanya kubwa, masuala ya promotion, masuala ya videos, studio, producer umlipe, nini, unajua masuala mengi sana. So kwa asilimia 20 inakuwa ni ndogo sana. Vile vile kuna mlolongo wa wasanii wengine kibao ambao wako nyuma, takriban kama 15 au 17 ambao walikuwepo, ambao wote wanategemea kwamba anapofanikiwa Ali K watu wengine pia wapate kutoka nao kimaisha. Unaona bwana, wote hao walikubali kwenye studio kwamba tunafanya kazi, tunamruhusu yeye afanye kazi, wao wakae pembeni wakati tunarekodi album zote mbili, album ya kwanza Cinderella na nyingine ya pili Ali K For Real. So watu walijiweka pembeni wampe nafasi yeye. Sasa how come kwamba mtu anasema kwamba anatoka pale ambapo mafanikio yanaanza kuonekana?
Ni baada ya albamu mbili kuingia sokoni.
Yes, baada ya album mbili kutoka. So kilichofanyika na kutokea ni hicho kwamba watu wengine wakakosa nafasi baada yeye kwamba anatoka.
Kama nani alikosa nafasi?
Wengi wengi, hiyo list ambayo nakutajia ni wengi sana. Unaona, walikuwepo kina Shodadi, walikuwepo kina Alikomo, walikuwepo kina Darleen, walikuwepo kina Zarani, walikuwepo kina wote, kina Bob Junior, kina nani, wasanii wengi sana walikuwa. So alichoniambia kwamba basi yeye anatoka, lakini album mbili zote anaikabidhi studio G Record. Lakini nikamwambia kwamba hata album kitukabidhi mbili zote kwamba ni mali yetu sisi studio, haitosaidia kwa sababu mauzo ya album yashakwenda na tunaelekea katika kipindi ambacho tofauti cha mauzo ya album yalikuwa tayari yashakwenda chini, na baadaye album zikawa haziuzikani tena. Unaona, so nikajaribu labda nimwambie kwamba labda unajua unapomwambia mtu kwamba nakupa album zote mbili bila maandikishano yoyote, inakuwa kama vile kama ni umemwambia tu mtu, umeelewa? Lakini kama mtu angekuwa na uwezo kwamba tunaandikishana au tunaenda kwa lawyer kwamba hizi album zote naikabidhi studio ya G Record, ingekuwa ni better zaidi, kwa sababu hatuwezi kujua miaka ijayo watu wanaweza kutaka kurudia nyimbo za kwake. Ina maana kama sisi tungekuwa tumekabidhiwa ile kimaandishi, labda baadaye sisi tungepata pesa zetu mbili tatu, unaona. Lakini kwa sasa hivi huwezi kuzungumzia hivyo kwamba unaweza ukapata, unaweza usipate, kwa sababu hakukuwa na maandikishano yoyote.
So kama unavyoona kina Dalini wako WCB, kuna nani, kina Bob Junior kaendeleza Sharobaro vile inavyotakiwa, umeona. Kwa hiyo mambo yakawa yamekwenda hivyo, yeah.
Kwa upande mwingine Sharo ni mwanao kabisa, Bob Junior namzungumzia, ambao producer yake nani, studio yake ndio hiyo Sharobaro Record, ambao pia unahusika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia muziki wako umekuwa ukisuasua kwa miaka hii ya karibuni, na nahisi pia kuna kitu kinahitajika mkono wako pale. Kwa nini amkae pamoja mkaamua kufanya kitu kubwa zaidi? Kwa sababu wewe ni producer pia ni msimamizi wa muziki mzuri sana.
Mimi kitu changu, kitu ambacho nakifanya kwa Bob na si toka mwanzo, since day one, kwa sababu kabla hajakuwa producer, kabla hajakuwa anaimba, nilikuwa namsupport kabisa na mpaka leo namsupport kabisa. Tusizungumzie kwamba labda ni mwanangu labda nini, kwa sababu na mimi nachoangalia ni kipaji, na kipaji anacho, na toka ametoka watu wameona kwamba kipaji anacho na anaweza. So Bob bado tunaendelea kudeal pamoja, na kuna kazi ambazo anazifanya na ananitumia, na kwenda studio pia. Nikiwa Dar es Salaam lazima niende studio, nasikiliza ngoma tofauti tofauti, tunashauriana. So kwenye kurelease ngoma hapo sijui yeye anajipanga vipi, kwa sababu anaweza kusema kwamba ana release ngoma wakati fulani, then ule wakati unapita ana ngoma ambayo anaitoa. So siwezi kujua nini changamoto ambazo anakutana nazo katika mziki ambao anaofanya, kwa sababu kama unavyozungumza ni kweli muda mrefu sana hajatoa ngoma, na kipindi cha nyuma kidogo alitoa ngoma lakini haikwenda hivyo. Umeona? Sasa sijui ana tatizo gani au kuna changamoto gani ambayo inamkuta. Sijaweza kukaa na yeye pia akaanza kunieleza, baba yangu labda mimi nakwama hivi, labda kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Unaona? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba project anazo Bob Junior, naweza kusema kwamba hata album 3 anazo, lakini kwenye kurelease, kutoa ngoma, pale ndo tunapopishana, kwa sababu anaweza kuniambia hivi natoa, nafanya video, nafanya nini, lakini mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kinafanyika.
Okay. Labda la mwisho kutoka kwako kuhusu muziki wa Bongo Flava, unatamani ukizungumzie, unatamani ukitoa statement kwa upande wako?
Industry ya muziki huu wa kizazi kipya huwa inavyokwenda, kuna baadhi ya matabaka kwa nyimbo zinazotoka kama tunaitenga. Sasa hivi muziki unaona una focus zaidi kwenye vijana, kwenye ujana, lakini wasanii kama vile hawafocus watoto, watu wazima, unaona, kutokana na video zenyewe zinavyokuwa, mashairi yenyewe, unaona kabisa kabisa kwamba kuna watu ambao wanatengwa. Unaona, kwa mimi nachosihi na kusema kwamba wasanii wasijisahau huko.